Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Salamu ni muhimu. Ukiangalia katika dini ima ya Kikristo au dini ya Kiislamu ama dini yoyote, hata wajai kuwa ambao wajabarikiwa kuwa na dini, hata mila zetu hasa sisi wa Afrika, salamu ni muhimu sana. Hata wale wanayechumbia wasichana ama wale wameoa, kitu cha kwanza kilianza ni salamu. Hata mambo mengi ukitaka yawe marahisi, kama umeenda mahali ugenini, salimia watu kwanza. Sasa hapa pwani huwa napatia watu changamoto sana. Ukiangalia sasa, pwani ni kisiwa na idadi kubwa ya watu ni Waislamu. Hasa ukiangalia hasa katika kisiwa hichi cha Mombasa. Unajua, ukisoma historia ya Mombasa utakuta wenyeji wa hapa hasa wa Mijikenda, tukimaanisha kabila tisa na Wataita kabila 10 na Wapokomo kabila kumi na kabila ngapi? 11. Alafu kuna wale wanaitwa Wabajuni, wale ndio watu asilia kabisa wa pwani, na dini ya kwanza iliyotangulia kufika pwani, kando na ile ya tamaduni na mila za mababu zetu, ni dini ya Kiislamu. Ukiangalia Mtume Muhammad alipokufa mwaka wa 632 AD, mwaka wa 632 AD alipokufa Bwana Muhammad, utakuta ya kwamba wale maswahaba wake waliobaki kama Saidina Omar, Saidina Ali, Uthman, hao waliobaki unakuta kwanza walianza kupigania uongozi na mwisho kazuka makundi, watu wakaanza kupigana pigana. Utakuta wengi walikimbilia pwani nyingi za Afrika, kama huko Afrika Mashariki wengi wakakimbia na wakaanza kuingia huku mwaka wa 639 na waliingia mpaka ilipofika ile karne ile ya 18 wakina Saidi Saidi, kama unajua history of Mombasa, wakina Saidi Saidi wakaanza kuja. Huyu mtawala alikuwa anatoka nchi ya Oman, makao yake makuu yalikuwa pale Zanzibar pale. Na unakuta pale wengi walipotoka kule nchi zao walikuwa wanakimbia kwa sababu vingi. Waislamu wengine walikuja kufanya biashara kama vile pembe za ndovu, zile ngozi ya kobe, tortoise shell, zile kobe zile, kama unajua zile wanyama wanapatikana nchi kavu na baharini. Wengine walikuja pia biashara ile ya pembe za ndovu, na wengine kutafuta makao, na wengine walikuwa wanakuja kufanya nini? Kufanya biashara kama vile nimeshataja, na wengine kutangaza dini. So dini ya kwanza kuingia Uislamu hapa ilikuwa ni dini ya Kiislamu. Hiyo mpende mkatae, wenyeji wa pwani na Wakristo, hivyo ndilivyokuwa. Dini ya pili kuingia hapa ni dini ya Kikristo ambayo ikuvuma sana, ilikuja na bwana mmoja aliingia Kenya tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 1498. Alikuwa anajulikana kama Vasco da Gama, ndiye akajenga hii Fort Jesus na akajenga ile Vasco da Gama Pillar mwaka wa 500 na tisini na ngapi na 1593 nikamalizika hii Fort Jesus mwaka 1596. Sasa Vasco da Gama alipoleta ile dini alikuta ya Kiislamu imeshatapakaa hasa katika kisiwa hichi cha Mombasa, na wenyeji walianza kuipokea, hususan kama wakina nani, ukiangalia kama jamii zetu za Mijikenda, Wadigo waliingia kwa wingi, Waduruma wakaingia kwa wingi. Baada ya hapo dini ya Kikristo iliendelea tena kumea mizizi. Kwa mfano ukiangalia kuna bwana mmoja alikuja daktari ambaye anajulikana kama Yohana Ludwig Krapf. Huyu alikuwa Mjerumani na Rebmann, wakuja ile mwaka wa 1846, hiyo nakwambia history 1846 wakaja hapa Rabai wakajenga dini ya kwanza ya Kikristo ilikuwa inaitwa Church Missionary Society, sasa ndio Anglican. Wakajenga hapa Rabai. Baada ya kutoka Rabai hiyo 1846 wakaenda kule Sagala Taita pale 1848, inaitwa Dr. Krapf. Naona zote zinaitoka jina lake. Hivyo ndio zilianza kuja na dini hii ya Wasabato, na ikiingia na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Peter Nyambo na ule Castel kutoka nchi gani ya Marekani 1901 1903 na ikakataliwa na watu wa hapa, wenyeji wa hapa, ikafika kule Taita pia ikakataliwa, kwa kuwa hapa kulikuwa kushatamalaki dini ya Kiislamu na dini hizi za Jumapili. Wakaenda kafika Ukambani kakataliwa, Nairobi kakataliwa, kule juu kwa Kalenjin ikakataliwa. Ilipofika kule kwa Wajaluo mahali panaitwa nini?
Homa Bay County, mahali panaitwa Gendia Karachonyo. Kama kuna Mjaluo yuko hapa ndiye atajua naongea nini. Wakakaribishwa na jamaa mmoja alikuwa Mjaluo anaitwa Sambo Dogota, alikuwa DO na pia chief. Jamaa alikuwa kidogo amesoma soma na pendwa na wazungu, akawakaribisha pale. Baada ya hiyo dini kuenea pale pale, ndio wainjilisti wa kwanza walianza sasa pale. Hata ndio Kiingereza safi ilianza pale, na ndio unaonaga ukitaka kuona wahubiri wazuri kwa lugha ya Kiingereza ni Wajaluo, maana pale ilianza pale. Na ilipoanza pale ikakuja kaunti ya Kisii, mahali panaitwa Nyanchwa. Kama Mkisii kwa hapa ndiye atajua naongea nini. Sasa naongea hii dini ya Wasabato. Sasa hayo yote tisa, kwa nini naleta? Muelewe tu historia vile dini zilikuja pwani. Sasa ndio ninasema hivi ya kwamba ukiwa unaishi pwani, hasa katika kisiwa hichi, ujue sehemu za Mombasa, Kisauni, kule Kibokoni, Majengo, Kingorani, Sabasaba, Spark, area yoyote Changamwe kule, ujue Waislamu ni wengi na lazima ujifunze lugha, na hawa ni marafiki zetu vile tuliona jana, na ndio ndugu zetu, maana tunahusiana vitu vingi sana. Alafu tukaangalia wale watoto wawili, nani? Ishmael, tukaona kizazi chake ndio kimeleta Islam, na sisi tukaambiwa katika Biblia, ukisoma kama Wagalatia 4:30 hadi 31, unaona sisi ni watoto wa Isaac. Isaac amzaa Yakobo, Yakobo wale 12 Israeli, kutoka mitume na kizao cha Yuda ndiye akatoka Yesu mfalme mwenyewe, Bwana kutegemewa, Bwana wa miujiza, Mwokozi wa ulimwengu atakayekuja kuihukumu dunia hii. Sasa kwa sababu tunasema hivyo, salamu ni kitu muhimu. Jaribu sana ukiwa wewe ni Mkristo, ukimuona ndugu Muislamu, tafadhali jaribu jifundishe hata salamu tu. Salamu ni nzuri hata kwa wale wa kukatia wasichana ama kuwatongoza, mpaka ujue lugha yake, hata umsalimie kwa lugha yake, ushafungua dirisha ya kukubaliana. Na huyu pia Muislamu, fungua mlango. Unaona hata wenyewe mimi nimezoea na wengi marafiki zangu, nakuta pale mahali nakaa, nakuta hata anajua ni Mkristo, lakini unakuta anakusalimia hata salamu aleikum, wewe unajibu tu aleikum salam. Inaenda hivyo, unajua mnajenga ile urafiki, maana hii subject hii imeletwa kanisani urafiki. Ndio nikawaambieni jana, mabwana hawa hata kama mnawaona ni wakali kweli, kuna wengine wana matusi, wengine kafiri, lakini si hivyo. Mungu anaaja na hao watu. Niliwaonyesheni jana, anaaja na hao watu. Unaona ajiri, ngaambia watu wengi wajajua maana ya ajiri. Ajiri hata alipokosana pale na Sara, akamchokoza Sara, Sara akamwambia Ibrahim, Ibrahim akasema mtende utakavyo, akateswa akakimbia. Unaona malaika wa Bwana alimtokea tena, akamwambia rudi, rudi. Na nikasema Sara anawakilisha nini pia kanisa la Mungu, rudi. Nikasema huko nje kwa hawa Waislamu hizi dini zote hakuna wokovu. Wokovu unapatikana kanisani, maana Yesu ndio kichwa cha kanisa, na ni Yesu tu ndio, hakuna mtu mwingine, si Jehovah Wanyonyi, si Yesu wa Tongareni, si Papa Mesaya Ondeto, si Pope, si Muhammad, si Allah. Salvation tunapata kwa Yesu pekee. So ukijua Islamu itakusaidia sana. Wasalamu alaykum, wa alaykum salam. Unaweza hata mkasaidiana. Wakina mama hao najua mnacheza cheza zile zinaitwa merry go round. Kule unaunda urafiki nao. Salamu alaykum, mnajuana, mna share idea. Kuna vitu vingine wa Kristo sisi tuna share sana na Waislamu kama mjui. Kwa mfano, Waislamu wanaamini nini? Malaika. Na sisi pia tunaamini malaika. Waislamu wanaamini siku ya Kiyama, na sisi pia tunaamini siku ya Kiyama. Unaona vile tuna share hizo vitu. Sisi tuko pamoja. Waislamu wanaamini kuna kuishi tena baada ya kufufuka. Hata sisi tunajua hivyo. Yesu anakuja, tutafufuliwa, tunaishi tena umilele. Tunajua hivyo. Waislamu wanaamini vitabu vya manabii. Kwa mfano ukisoma hapa sura ya 4 aya ya 84, wanaamini vitabu na manabii. Pamoja na hivyo, Waislamu pia wanaamini manabii wote. Ukisoma sura ya pili ya Bakara aya 133, Waislamu pia hata Wakristo pia sisi tunaamini manabii. Unaona vile tunashare hizo idea. Waislamu wanaamini katika sala, maombi. Hata sisi pia tunaamini maombi. Kwanza sisi tunaomba, bila maombi sisi si kitu. Unaona vile mambo yanakuwa. Sasa angalia pia hizi dini hizi zinafuatana unyo kwa unyo. Ukifanya utafiti wako utaona dunia nzima Wakristo ndio dini inaongoza kwa wafuasi wengi. Utakuta tuko around 2.6 billion na dunia yote iko around 7.88 billion. Utakuta sisi Wakristo tukiongoza, Waislamu wanatufuata hapa nyuma. Utafiti uliofanywa mwaka jana unaona Waislamu nao wako 2.9 billion, sasa hivi wanakaribia 2 billion. Umeona? So ni watu wanatufuata hapa hapa kwa hapa. Waislamu wanaamini nini? Manabii. Na sisi naye pia tunaamini nini? Manabii. Waislamu katika kitabu hichi nimebeba ambaye ni Biblia. Hii inamaanisha Biblia ni jina la Kigiriki ambaye Material iliyotengeneza zile misafu za kwanza, kukusanya vitabu vya manabii kuweka pamoja na mitume, ilikuwa inatoka katika mto unajulikana kama Biblo River. Sasa neno Biblia ama Bible kwa Kiingereza na kwa Kiswahili Biblia imetokana na ya ile material iliyotengeneza Biblia ikaweka vitabu ama vio vya manabii na mitume pamoja. Kwa ufupi, hii tunaita library ama maktaba, maana ni mkusanyiko wa vitabu. Ukitaka vitabu vya Torati iko hapa ya Musa, Walawi iko hapa ya Musa, Hesabu iko hapa ya Musa, Mwanzo iko hapa ya Musa, Kutoka iko hapa ya Musa. Ukiangalia kitabu ya Danieli iko, kitabu ya Isaya iko, Ezekiel iko, wale mitume wa Bwana Yesu vitabu vyao viko hapa vyote. Ndio unaona huu ni mkusanyiko wa kitabu, lakini Korani ni kitabu kimoja tu ambapo ni Nabii Muhammad anahusika hapa. Sasa wanaamini mambo ya vitabu na sisi tunaamini mambo ya vitabu, sipokuwa tu kuna sehemu kwa imani ndio tunatofautiana sisi na Waislamu. Sasa kwa kuwa Yesu na alisema dunia nzima tuende tukahubiri Injili kwa kila kiumbe, ndio maana sasa sisi tumeangalia katika wale watoto wawili, huyu ni wa ahadi, huyu ni wa ahadi na huyu ni wa ahadi na wa kiroho, huyu mwingine ni wa kimwili. Na tukaona huyu Ishmael naye pia naye hakuachwa hivi, alibarikiwa. Unaona, kama tukaona uzao gani? Uzao huu wa Ibrahim kutoka kwa hawa wake zake Masuria, Ajir na Ketura. Tukaona wale watoto wake ndio wameweka taifa la Saudi Arabia. Nikawaambieni jana, mara nyingi tunadharau Saudi Arabia, labda tunataja kwa yale mambo yake kutesa wafanyakazi kule, kunyonga, kufanya nini, lakini Saudi Arabia ukisoma history, mali Midian pale ndio Musa alikimbilia Midian. Hata nyinyi mna simu na mmesoma, hebu fanya research uangalie Midian leo ni wapi, utakuta ni north west of Saudi Arabia ndio Midian, na pale ndio walimuhifadhi Musa baada ya kukimbia Misri. Hawa Saudi Arabia tunawadharau Waarabu wetu hawa. Yule alikuwa anatoka katika kabila la Wakushi, huyo anaitwa nani? Jethro ama Ruweli. Akampatia Musa makazi, mwanamke, akampatia nini tena? Kazi, mahali pa kukaa, akampatia mwanamke. Na hapo hapo katika huo mlima wa Midian ndio Mungu alimtokea Musa. Kwa hivyo Musa alichaguliwa katika nchi ya Saudi Arabia. Whether you like it or not, mimi ni mtafiti na ni msomi, naelezea kitu ambayo najua. Kwa hivyo si vitu vibaya tu vinatoka Saudi Arabia. Tunaweza kuona hata ukiangalia Muhammad, mtu wa kwanza kama si wa Kristo, tunakwambia these guys they are our friends. Kama si wa Kristo kusimama wima, hakungekuwa na dini ya Kiislamu. Maana ukiangalia kitabu hichi nimebeba, kitabu cha maisha Nabii Muhammad sura ya pili. Unaona sura ya pili. Katika sura ya pili ukurasa wa 5 na ukurasa wa 6. Tunaona Muhammad anazaliwa akiwa mdogo tu. Babu yake yuko pale, mapadri wa Kikristo wanakuja pale. Wanaanza kuambia wale wenyeji, bwana huyu ndio ule mtume tulikuwa tunawaonya dhidi yake, atakuja kuwasaidia kuondoa mji huu, nchi hii kwa ibada ya masanamu. Unaona sasa, tukisonga hivyo, ukisoma ukurasa wa 9 kitabu hichi cha maisha ya Nabii Muhammad kipengele cha pili, akiwa na babake mdogo Abu Talib, utakuta wanatoka Maka wanaenda kule kunaitwa nini, Sham, anakutana na nani? Na padri. Tena anamwambia baba yake mdogo, usiende mbali na huyu mtoto, Wayahudi watamuua. Tunaona dalili zote za kuwa nani mtume, na huyu ni padri wa Kikristo. Sijui tunaelewana. Ukisonga tena mbele unakuta mapadri katika kitabu hicho hicho, katika sasa kipengele chake cha ngapi? Cha 4, utakuta mapadri wa Kikatoliki wanakusanyika wote, wanakutana na Muhammad kwa mara ya pili tena, akielekea kwa Bi Adija, anakutana naye, wakamuoji kuhusu habari za Bwana Muhammad, wakamuoji na hata wote mapadri wakakaa wakaidhinisha kwamba atakuwa mtume. Ijaishia hapo, alipotoka pale katika pango la Jabali Ila, Muhammad yeye ripoti aliyoileta vile aliohadisia jana, ilikuwako yeye amekutana na mashetani, akasema nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Naona mke wake alikuwa kwa sister, yeye Waislamu wengi wajui sister wa Catholic, tena mtiifu, amelelewa katika habari, katika masuala ya dini na heshima zote, dini ya Catholic. Unaona sister ni mtu ametrainiwa sana, anaitwa Adija yule mama yule, naye alikuwa kuna miaka 40, Muhammad miaka 25, difference 15 years. Huyu mama ndiye alimfariji Muhammad, akamwambia hata usiwe na wasiwasi mume wangu, utume huo. The first lady in this world to mention Muhammad is a prophet was his wife Hadija.
Not God or an angel or any true prophet from God of Israel. Are you getting me loud and clear? Hao ndio walimsaidia. Sasa alipofika pale kwa padri mkubwa Waraka, vile niliwasomea jana pia kitabu hichi cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wa 16 na ukurasa wa 17, hiki hapa. Unajua kuna watu wanatufuatizia pia kwa mtandao ili waone hatuongee mambo yetu, na tunaongea na ushahidi na tunagusa hizo kurasa. Utaweza kuona ya kwamba hapa pia napo kuna nini? Waraka ndiye anamsaidia sasa Muhammad, anamuidhinisha rasmi ya kwamba Muhammad ni nani sasa, ni mtume. Naambia hata usiwe na wasiwasi, maana Muhammad alikuwa amuogopa mgonjwa, hata ameogopa kabisa. Alipofika kwa haraka akamwambia Waraka bin Nawfal, akamuuliza uliona nini? Kaelezea, akamwambia basi hata usiwe na hofu, yeye aliyokutokea si shetani bali ni Jibril. Nani aliyotokea manabii wa kale kama Musa na Nabii Isa. Kwa hivyo jibashirie leo wewe ni mtume. Sasa unaona hiyo difference. Kwa ufupi, Wakristo ndio wamemsimamisha Muhammad kuwa mtume. Unaona hiyo friendship Wakristo. Sasa unaweza kuta sisi Wakristo tuko hivi, tumewaona wale Waislamu Mungu wao anamuita Allah, mtume wao Muhammad, kitabu chao ni Qur'an, na zile matusi zao ama kejeli zao, na wengine wameingia katika makundi ya magaidi kama vile unaona Al-Shabaab, Boko Haram, Hamas, sijui na makundi Islamic State na zote hizo. Sasa kupitia hivyo tunawaogopa. Si Waislamu wote, ngoja niwaambieni kuanzia leo, si Waislamu wote magaidi. Kuna Waislamu hata zile vitendo wanakemea sana. Kwa mfano hata hapa kwetu Kenya juzi kulitokea watu kutekwa nyara kule Mandera. Utakuta waliotekwa nyara hata wengi ni Waislamu na ni machifu. Tekwa nyara na Al-Shabaab wanapelekwa Somali. Kwa hivyo si Waislamu wote, kuna Waislamu wengine hata vitendo vyao wakiona hata wanashangaa. Na Al-Shabaab ni adui. Unaweza kuta hata kama walipovamia tarehe 2 mwezi wa 4 2015 walipovamia hapa Garissa University. Hata wenyeji wa pale wa Somali wengine wakawa wanasoma hapo, wengi walikufa. So Waislamu ni watu wazuri kwa njia hii ama nyingine, sipokuwa tu tofauti tu ni maswala ya imani, tunahitilafiana mahali. Kweli najua ni wakali na wako hivyo, lakini tunahusiana nao mambo pakubwa. Nikawapatieni mfano mwema sana, utabiri wa kuja kwa dini ya Kiislamu na uhusiano mwema. Hebu angalia huyu Isaac. Ishmael alikuwa ni mkubwa kwa Isaac, na Ishmael ni mchokozi. Ndio nikawaambia jana, hata Waislamu ukiangalia ndio wanachokozaga Wakristo mara nyingi, makafiri, Biblia si kitabu cha Mungu, oh, hamwendi popote, mambo kama hayo mengi tu tunaambiwa. Haijaanza leo. Hadija pia alimsumbua nani? Kamsumbua Sara. Ishmael akasumbua nani? Akasumbua Isaac. Na unaona pamoja na hayo yote Mungu hakumwacha Ajiri na hakumwacha Ishmael, aliwatumia nini? Aliwatumia malaika kuwasaidia. Umeona? Na alipokaa katika nyumba ya Sara pale, hata Mungu mwenyewe sasa ndiye aliamwacha atoke na kumtoa pale, ilikuwa kwa sababu tuliona vile walipopelekwa Misri, kizazi cha Ishmael vile kilimnunua nani? Kikamnunua nani? Yusufu. Yusufu na pia akasaidia nchi ya Misri. Tunaweza kuona pia kizazi hicho hicho cha Ishmael ndio kilienda mpaka kule Saudi Arabia. Pia Musa kule akaenda akafaidika, na hapo hapo tena ndio Musa alipata nini? Utume. Tena Musa akaregeshwa wapi? Misri. Tena Musa huyo ndio akakomboa watu akaleta. Unaona vile Mungu anafanya wokovu kwa mtu usiyojua, unaona ni adui yako ndio anafanya namna hiyo. Sasa tuliona hivyo. Alafu kitu muhimu pia, angalia kati ya vijana wawili ndio nawaleta, Ishmael akisimamia Waislamu, sisi tukisimamia Isaac akisimamia nini? Wakristo. Katika hii Biblia nimebeba inaitwa African Bible. Naona nini African Bible? Ukisoma hapa ukurasa wa 46 pembezoni pale katika kitabu cha Mwanzo 16 utaweza kuona Waislamu wote wa jangwani wanamheshimu Ibrahim. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Ismail. Kwa sababu gani ya Ishmael? Kwa sababu Korani yenyewe hii hapa pia inasema katika sura ya 37 aya ya 103 mpaka 107 utakuta hapa katika Korani nayo pia kuna ile nini sikukuu ya kuchinja. Waislamu waliiga hapa pale, ingalau katika Biblia Kutoka 22 aya 6 mpaka ya 13 unaweza kuona nyinyi Wakristo na wazee mko hapa, mnaweza kujua aliyokusudiwa kuchinjwa pale ni Isaac. Tuko pamoja? Soma Genesis chapter 22 verse 6 to 13, wakati Mungu alimwambia Ibrahim amtolee mtoto wake sadaka.
Ibrahim akamchukua mtoto wake na vijana wengine wakachukua kuni, kaenda akatengeneza madhabahu. Hata mtoto wake anamuuliza, baba, kila kitu tunayo, hiyo kafara itatoka wapi? Ibrahim anamjibu mtoto wake, God will provide. Inafika mwisho Isaac anafungwa, ametulia tu, amewekwa pale kwenye madhabahu. Wakati sasa anataka kuchukua kisu, ndio sauti yatoka mbinguni, Ibrahim, kweli nimejua unanipenda na unanisikia kweli, usinyooshe mkono kumchinja mtoto wako. Angalia pale kwenye kichaka, utaona kuna kondoo, na ule kondoo alikuwa mwanaume. Maana yake nini? Isaac huyu anasimamia Yesu, yule pia kondoo anasimamia Yesu. Hata Yesu alipopelekwa wapi, alipokamatwa alikuwa ametulia tu, alikuwa na uwezo wote kuvuruga mkutano na aepe hata kifo, lakini Yesu alikuwa ametulia. Pia Isaac alitulia. Sasa kwa maana zama zile za kale, pasipo kumwaga damu hakuna nini? Hakuna wokovu, kulingana na mjibu ya Hebrew chapter 9 verse 22. Vile ndio ilikuwa itimike vile, lakini Ibrahim alipita mtihani. Sasa katika Korani hii pale, mwandishi wa hii Korani ni huyo aliyokuwa chief kadhi mkuu Abdallah Saleh Al-Farsi. Yeye pale tafsiri hii vile nimeelezea hiyo sura, yeye amesubstitute, yani amemtoa Isaac akamweka Ishmael. Lakini napenda hata kama ametoa, sisi tunajua ni Isaac ndiye alitolewa kafara, lakini hata kama ametoa, maelezo yake pale chini pia yananifurahisha. Yeye pia anaeleza hapo Ishmael vile alivyotaka kuchinjwa, Mungu naye akamwonyesha Ibrahim kondoo. Hapo ndio Waislamu wote walipata suna ya sikukuu ya kuchinja, kwa sababu hata baba yake Mtume Muhammad yeye pia alifanyiwa substitute na kwa ngamia ndio akachinjwa kwa badala yake. Alafu anasema hapo ndio walipata hiyo suna ya kuchinja mpaka leo, maana Waislamu wote ni kizazi cha nani? Cha Ishmael. Narudia nini? Yaani Waislamu wote ni kizazi cha nani? Ishmael, ndio maana yake. Wao nao wanakubali. Tuko pamoja? So hawa vijana wawili hata kama angalia wana tofauti, hata kama sisi Wakristo tuna tofauti na Waislamu, lakini angalia kuna kitu walifanya. Baba yao pia Ibrahim alipokufa, Ishmael alitoka kule. Unajua baada ya Ibrahim kufanya ile tunaita urithi, kuna kitu Ibrahim alifanya vizuri vile Mungu akamwaidia. Nikawaambia jana, hiyo ndio kitu nataka mashehe wote na maulamaa dunia nzima, wasomi, mabishop, mapasta, wazee wote wa kanisa dunia nzima, sikiza habari njema ya wokovu ambao hutasikia mahali popote. Tuko hapa ili dunia nzima, hata wale wanatutazama kwa YouTube musikize, na Waislamu, mashehe na maimamu, nataka majibu kwenu leo. Angalia pale, kuna kitu Mungu alifanya pale katika kitabu cha Mwanzo 10 na ngapi, 17 aya yake ya 18 19. Ibrahim alikuwa anataka Ishmael ndiye afanye nini? Baada ya Ibrahim kustaafu kubeba bendera ya kutoa manabii na mitume, amwache Ishmael, lakini Mungu alikataa. Mungu akasema nani? Isaac ndiye ataweka kwake agano na ahadi, na hata si mpaka kwa kizazi cha Isaac. Si tulisoma hivyo jana, na sibahatishi, kitabu cha Mwanzo ile 17 ukianza 15 upate uondo mzuri mpaka aya yake ya 19 hata 20. Lakini akasema kwa habari ya Ismail amemsikia Ibrahim, hatamwacha naye atambariki kuwa taifa kuu. Na tukaona vile Saudi Arabia, si Saudi Arabia peke yake, mataifa yote ya Waarabu vile wamebarikiwa. Wakikasirika sasa hii magari yenu mnanunua makubwa makubwa yatakosa diesel, yatakosa petrol, na nyinyi wenye kupika na gas nini mafuta taa mtakosa. Maana Saudi Arabia is number 2 in this world to produce crude oil after America. Do your own search ndio uone mimi sibahatishi. Sasa sikizeni, tukaona mwisho mwisho hawa watoto wa Ishmael, hawa watoto wengine walikuwa Ketura, wakatengeneza sauti la nini nchi ya Saudi Arabia. Na tukaona ya kwamba hawa watoto Mungu hakuwaacha. Kupitia nabii Isaya ile aya yake ya 60, sura ya 60 aya ya kwanza, Mungu anasema inuka, inuka mkaangaze, maana nuru yenu nuru imewazukia. Sasa sisi tunaangaza kwa sababu nuru gani? Unajua dunia ile hakuna kubatisha. Unaona kama si Yesu hata kungekuwa na jua, kama si Yesu hakungekuwa na mwezi. Na saa zingine hakuna jua na hakuna mwezi, lakini unaona kitu kama mwangaza. Sasa huyu ndio Yesu. Maana katika Yohana 8:12 anasema mimi ndio nuru ya ulimwengu. Hata kusoma Mwanzo wakati wa uumbaji 1:14 Mungu akatengeneza nuru na giza. Sijui tunaelewana hapo.
So Wakristo tuna nuru kubwa. Ukijua historia na chimba vile Uislamu umekuja na mizizi yote, alafu tunailingania, tunalinganisha na dini hii ya Kikristo, ndio maana yake. Yaani Wakristo tuna material zote, lakini unaona Waislamu wanaonekana kama wako juu kwa sababu sisi tumenyamaza. Hapa kwetu hatuna haja ya kuelimishwa, hatuna haja ya kusoma. Wazee wengine wana wivu, mapasta wenyewe wanaoneana wivu, hakuna mikakati ya kupanga kuwafikia watu, na corrupt na ukora mwingi. Unaambia tutafanya kazi ya Mungu kama mtaomba na kufunga na kuweka mikakati na bidii. Sisi kitu tunafanya tu development, mapasta wote wawe na nyumba, tuwe na Sheikh FM. Hiyo Sheikh FM wekeni pia mikakati ya kuhubiri Injili, ndio tuwe na shule bora. Hizo shule zetu kama ni second primary pia zionyeshe nuru ya Kristo, si zinahuzunisha watoto wetu hata wanapata zero. Mimi nakemea kila kitu hapa, hakuna kubembeleza. Kila kitu nifungue kiwe straight forward mpaka hata mbingu iseme haleluya. Vitu vyetu unaona viko nyuma nyuma, hasa hapa pwani. Mbona shule zetu kule Kisii mbona zinafanya vizuri? Mbona Nairobi zinafanya vizuri? Mbona kule nini Rift Valley zinafanya vizuri? Mbona Kakamega zinafanya vizuri? What about pwani? Corruption, majini na uchawi na usherati na ukora mwingi, na ukisema unaambiwa ni offshoot. Mbona mnanyamaza mseme kitu? Tuachane na hiyo. Leo sasa niko nataka tu niongeze kitu, alafu leo nifundishe vitu vingine haraka haraka, alafu tuende nyumbani. Angalia, hata ingawa tuna tofauti na Waislamu, wana hasira, wana matusi, wana maneno mengi. Hata sasa nasema Waislamu kama ingekuwa watu wanapewa zawadi kwa maneno mengi, wangechukua gold. Wale wana maneno mengi. Lakini licha na hiyo tofauti zao, hao mabwana vile Isaac na Ishmael, maana baada ya Ibrahim kufa, hata alipomwondoa Ishmael na wale watoto wengine wa Ketura akawapeleka, akawapatia zawadi, akawapeleka mashariki, lakini Isaac akapewa yote. Inamaanisha nini? Isaac ndio Ibrahim alimpa knowledge yote ya mbinguni ambayo Ibrahim alipewa na Mungu. Ndio maana yake unakuta Mungu alimwambia atakuwa baba wa nini? Wa mataifa. Yesterday I told you the name Abraham means the father of all nations. Ama baba wa wengi. Unaona? Sasa angalia hawa vijana, hata baada ya Isaac kupewa wasia, Ishmael sangekasirika, maana angesema huyu baba ni binafsi huyu. Mbona Isaac amemwachia kila kitu, mimi nimepewa zawadi tu. Si maneno yangu, najua ni vile naenda speed, sitaki kuwatoa hapa, nasoma tu kwa kichwa haraka haraka. Ukisoma Genesis 25 verse 5 to 6 unaona wale wana wa Masuria, ikikusudiwa Ajiri na Ketura, wakapewa zawadi na wakahamishwa wasikae karibu na Isaac, wakapelekwa mashariki. Mashariki ni wapi? Ndio Iran, ndio Iraq, ndio Saudi Arabia, ndio Bahrain, ndio Qatar, ndio Yemen. Na Isaac akabakizwa ndio wapi? Pale Canaan, vile Mungu alikuwa amemwahidia Ibrahim, uzao wako utapelekwa katika nchi ya kigeni, utateswa, nitahukumu hilo taifa, na baada hapo nitawaleta, nitawapatia nchi hii. Hiyo Mungu anaongea katika Genesis 15 verse 13 to 16, ila anamwahidisha Ibrahim. Sasa wakapewa ile nchi wana wa Israeli, lakini kitu Ishmael anafurahisha, yeye hakuweka chuki na Isaac na baba yake. Wakati tu Ibrahim anakufa, Ishmael na Isaac wanakuja wanashirikiana, wanamzika baba yao. Genesis 25 verse 7 to 12 utaona hapo wanamzika baba yao, wanamzika baba yao. Ndio nataka kuambia Wakristo wote dunia nzima tushirikiane na Waislamu. Ndio hawakupewa nuru ya mbinguni kama sisi kundi hili wa Kristo. Kitu wanao pia wamepewa mali. Tushirikiane nao kama vile Isaac na Ishmaeli walishirikiana wakazika baba yao. Tushirikiane na Waislamu tuhubiri injili ya Yesu. Yesu yuaja. Ndio maana yake. So niko nagusia gusia tu jana. Sasa katika kitabu hiki, hichi kitabu kinaitwa Alul wal Almarjan, Alul wal Marjan, Arabic and Swahili, mkusanyiko wa hadithi waliokubaliana Bukhari na Muslim. Ukisikia huyu Sheikh Bukhari na Muslim si watu wa mchezo katika nyanja za wasomi wa Kiislamu, maulamaa. Hawa ni wasomi hawa. Sasa kitabu hiki kimebeba hadithi ambayo Sheikh Bukhari na Sheikh Muslim. Unajua vitabu hivyo navitaja baada ya Korani ni vitabu hivyo Bukhari na Muslim. Na kitabu hichi pia ni ghali hichi. Kitabu hichi nitakusomea tu, maana kuna watu wengine hata wakiona Uislamu Hawajui kwanza imani ya Kiislamu nini na imejengwa katika nguzo gani. Sasa Uislamu imejengwa katika nguzo ngapi? Tano. Tano, tano, tano. Ukiona Muislamu imejenga, wanapofunga kitu cha kwanza wanatangaza, kitu cha kwanza wanaangalia mwezi, wanategemea mwezi ichomoke ama kuzama. Alafu wakianza kufunga wanahesabu, na ni wakina nani kwa Waislamu wanastahili kufunga? Wanafunga wote kasoro watoto wadogo sana na wamama wanayonyonyesha na wagonjwa na wale wanayesafiri. Maana wale wanayesafiri maybe unatoka hapa Kenya unaenda Amerika ama England, najua tuko difference hour, na ukiwa pale kwenye chombo kama ndege, meli, hautaweza kuangalia time. Sangine time huku nakuta kama huku tumeanza kuingia usiku, utakuta kule Marekani labda bado ni mchana. Sasa wale wenye kusafiri pia hawaruhusiwi kufunga, wamama wanayenyonyesha hawaruhusiwi, wagonjwa hawaruhusiwi, watoto wadogo sana hawaruhusiwi. Kwa sababu gani? Wale sababu yale matatizo yanayo. Na ajabu ni hii, kwa wale wagonjwa na wale wananyonyesha na wale wanasafiri, mtakuja kulipia zile siku zote mlikuwa mfungi. Waislamu wako very strict kwa masuala yao ya kufunga. Tunasikia inaitwa mwezi wa Ramadhani. Kwa nini Ramadhani? Wanaamini mwezi huu ndio Qurani ilishuka kutoka mbinguni. Mwezi huu ndio nini? Qurani ilishuka, wanaamini namna hiyo. Maona sasa? Sasa hiyo ni kufunga kwao, na kufunga kwa Waislamu ni huku basi. Wanafanya nini? Wanakula pale, kunaenda kupambazuka pale, wengine saa 10 ama saa 11 pale kasoro inaitwa daku. Alafu wanashinda jioni, na kuna wengine wanakula vyakula vingine tarawih na vitu vingine. Ilikuwa Uislamu naona wanakula kula karibu 4 times per day, lakini ile ya jioni ile wakati kunaenda jua kutumbukia, wengine saa 12:30 na robo na nini, itategemea wale wako Mombasa, Lamu, wako Nairobi, Middle East and whatever. Hiyo hawaendi wote system moja, itategemea kule mahali huko vile lile jua lilivyo na masaa vile yalivyo. Kama wa Mandera, wa hapa Mombasa, Lamu, Saudi Arabia, kwingine wanaangalia na hiyo. Sasa pale inaitwa futru ama kufungua, na pale ndio wanakula kweli kweli. Sasa pale ukiangalia hiyo meza, hey, uji wa wimbi, machapati pale, vitobotha, mkate wa sinia, sijui nini nini, yaani wanakula. Hata nilikuwa Muislamu nakwambia, nikitoka hapo nimeshiba, hata nikicheua, nikishuta mavi nanuka vibaya kama kobe. Sasa unashindwa ukifananisha na kufunga kwa Wakristo ni tofauti kabisa. Maana Mkristo kwanza, wale wakifunga wanatangaza, siku ya kufungua wanatangaza, lakini kwa Mkristo kufunga si mchezo. Mkristo hata iwe ni siku mbili tatu ama wiki, kufunga kwako usitangaze. Kufunga kwa Mkristo utangazi. Tena kufunga kwa Mkristo kama siku moja mbili tatu, uruhusiwi kuonja hata maji hata chochote. Kusoma kitabu wakati wa kina Esther walikuwa wanakombolewa pale katika nchi ya Irani kule, Esther na wakina Mordekai na kina Haman wakitaka kuwafanyia fitina Wayahudi wauawe, liko siku 3 bila kuonja chochote. Lakini angalia kitabu cha Esther ndio kitabu pekee katika Biblia kitaji Mungu, na ndio kitabu pekee kina aya ndefu, lakini aya yote 9 Mungu alikuwa angalia kitaji Mungu, lakini Mungu akanawaonekania kwa kuomba kwao na kwa kufunga. Ilibidi Mordekai na Esther wapate ushindi. Ukisoma ile Esther chapter what? Chapter 10 verse 1 to 3, ilibidi ile nchi waibadilisha upside down. Hao ndio walikuwa watawala wa nchi kupitia kufunga kwa Mkristo, just 3 days without eating or drinking, and it is secret, nobody ambaye atajua umefanya hivyo. Hata kama unafikiri ni uongo sahihi, labda kuna mtu analeta mchezo na wewe, kuna mtu anataka kufanyia fitina ufutwe kazi, umeona mambo yako yawe magumu, chukua siku 3 ufunge uone na umlilie Mungu na kwa imani uone kama Mungu hatabomoa hata kama kuta breakthrough. Uone, hapana kucheza na saumu ya Mkristo. Na ndio unaona Musa na Yesu ndio watu wawili pekee duniani walifunga siku 40 bila kula chakula na maji. Kusoma kama ni Musa, kusoma Deuteronomy chapter 9 verse 9 to 10, na kama ni Yesu kusoma Luke chapter 4 verse 1 to 2, hata Matthew chapter 4 verse 1 to 2, zote unaona Yesu alifunga for 40 days bila kula bila kunywa. Lakini sasa ile Waislamu wanakula, unaona bado sisi tuko mbele. Alafu funga kwetu ni siri. Ukisoma Matthew chapter 6 verse 16 18, unaomba mfungapo msiwe kama wanafiki wenye kukunjamana sura na kutaka kuonekana, bali nyinyi mnapofunga iwe ni siri yenu, Na mjipake mafuta, na Baba yenu aonaye sirini atawajaza ama atawabariki. Umeona? Ndio unaona Waislamu huwa wanashangaa, wanauliza Kristo afunge. Tunafunga sipokuwa tunafata maneno ya Bwana Yesu. Tuliambiwa tukifunga tusiambie watu. Tena kufunga kwetu ni zaidi. Unaona tuko mbele. Aya, hiyo ni ya ngapi? Hiyo ni ya nne. Ya tano Waislamu wanaita Ija, yani kwa mwaka waende wapi? Maka. Sisi sikiza, soma kitabu cha Petro wa kwanza 2:2 kianza yake ya 9 mpaka ya 11. Unaona sisi ni wasafiri hapa duniani. Kusafiri kwetu sisi ni daily mpaka siku Yesu atapokuja. Kwa hivyo kama nasafiri Maka, sisi ni non-stop. Yaani safari yetu ni ya imani. Sisi ni wasafiri. So unaona sangine kanisani tunaweza tukasimama, mmoja akasimama akasema wasafiri wa mbinguni, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Sisi si wenyeji wa dunia hii. Hata Paulo alisema wenyeji wetu huko mbinguni. Soma kitabu cha Waebrania, Waebrania 11, Waebrania 11, ukisoma stori zile za manabii vile walikuwa wanasafiri kwa imani, pia ni sisi tunaambiwa tuige namna hiyo. Unaweza kuona pia sisi ni wasafiri, wenyeji wetu ni mbinguni. Kwa hivyo sisi tutarajii Maka. Na kule Maka, kwa nini wanaangalia kule? Waislamu wameamriwa dunia nzima. Kusoma Qurani sura ya ngapi? Sura ya pili, hii nitaisoma maana pia hii ni MR, siwezi toka hapa kabla sijasoma. Wanaambiwa hata wanaposali, nataka kufundisha hapo kitu pia Waislamu wapate kitu na Wakristo wapate kitu, na wale wanatazama kwa YouTube ambaye pia wale ambaye hawana dini pia mpate kitu. Waislamu wanaambiwa ya kwamba wanaposali nyuso zao zielekee wapi? Maka. Zielekee wapi? Maka. Sasa ngoja niwaambieni kitu, nataka kufundisha kitu hapa. Hiyo ni Qurani sura ya pili aya ya 144. Nitakusomeeni, lakini nataka nifafanue kitu kabla sijasoma ili watu wafaidike. Angalia ni hivi, zama zile za manabii wa kale Mungu alichagua nini? Yerusalem. Soma Mambo ya Nyakati, hiyo inaitwa Second Chronicle chapter 6 verse 5 to 6. Mungu alichagua Yerusalem, ndio mahali jina lake litawekwa. Hata kusoma Deuteronomy chapter 12 verse 5 to 6 ndio jina la Mungu linawekwa. Ezekiel chapter 5 verse 5, Jerusalem, the old city long time ago. Lakini ilifika mahali Waisraeli wakamkataa Yesu, Mungu alianza kubadilisha nia. Sasa ikawa kila taifa kama vile Kenya, nchi yote itakubali Yesu ni Bwana, kama vile tunavyosoma pia katika Matendo ngapi 11:24, utaweza kuona taifa lote chini ya mbingu itakayemchagua Kristo ni Bwana na Mwokozi, Mungu atasikia. Any nation, si Israeli tena, bado tufate tu yale waliambiwa, na kikubwa ni kumwamini Yesu. Sasa utakuta zama zile za kitambo hata Waisraeli wakiwa kule Babeli walikuwa wakitaka kusali wanaangalia wapi? Yerusalem. Kama kwa mfano ukisoma Daniel chapter 6 verse 10, hata kama amekuwa vikwazo, maana alikuwa anasali kila mara, mara tatu kwa siku, akawa anasali akielekea Yerusalem, ilikuwa inaruhusiwa. Lakini saa hii my friend, hata kama wakati walikuwa wanasali kuelekea Yerusalem, bado Mungu alikuwa na baada anajua makao yake ni mbinguni. Angalia kama Elia hata Isaya walipokuwa wanasali wanaangalia juu mbinguni. Kwa nini? Mungu wetu anaishi mbinguni. Mungu wetu akai Maka ama akai Israel tena. So hata Yesu ukiangalia kitabu hichi cha Yohana 17 alipokuwa anasali aya yake ya kwanza na pili aliangalia juu mbinguni. So kwa ufupi ni hivi, Waislamu hao wanaambiwa nyuso zao ziangalie Maka. Na hata kusoma Quran 29:91 Muhammad anasema ametumwa kwa Mola wa Maka, Mola wa Maka. Sasa tuangalie wanapokuwa wanasali nyuso zao zinaangalia wapi? Zinaangalia wapi? Maka. Sasa hapo ndo kuna shida. Sasa kama hao wanaambiwa nyuso zao ziangalie Maka, wewe ambao uko hapa Kenya utaangalia Maka, mwingine yuko England ataangalia Maka. Sasa swali linakuja, wale wako Maka nyuso yao inaangalia wapi? Utakuta inaangalia kwa lile jiwe jeusi. Sijui tunaelewana hapo? Ndio nataka Muislamu unisaidie na ili tuweze kufafanua mambo. Hebu nitakusomea Qur'ani sura ya pili aya ya 144 inasema, kwa yakini tukiona unavogeuza geuza uso wako mbinguni, basi tutakugeuzia kwenye kibla ukipendacho, basi geuza uso wako upande wa msikiti mtakatifu Al-Kaaba.
Na popote mnapokuwa zielekezeni nyuso zenu kuliko msikiti huo, na hakika wale waliopewa kitabu wanajua kwamba hiyo ni haki itokayo kwa Mungu Mola wao, na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika na yale anayoyatenda. Umeona? Sasa wanasema kwa wale waliopewa kitabu, hata sisi tunajua hivyo. Sisi hatujui hivyo, sisi tunajua Mungu yuko mbinguni. Mungu akai Maka. Hii subject ndefu. Maka kulikuwa na Mungu wa makafiri, alikuwa anaitwa Allah kabla Uislamu hujakuja. Ndio Muhammad alipokuja katika Qur'an 17:110 akawaambia pia Waislamu wamuite Mungu huyo huyo Allah. Sasa hapo ndio kuna tofauti. Sisi Mungu wetu yuko mbinguni. Hata ukiangalia Yesu akisali anaangalia mbinguni. Sisi mbinguni, mbinguni. Na ishara ya kufunga macho ni ishara ya kupatazama patakatifu ama ya kuogopa, maana Mungu ni mkuu. Unaposikia jina lake linatajwa anafunga macho. Hivyo hivyo ndio Isaya aliposikia Mungu anatajwa ilibidi afunge macho. Elia aliposikia Mungu alipomtokea kwa sauti alifunga macho. Hivyo hivyo Musa alipokuwa anaitwa pale Midian, Saudi Arabia, aliogopa kumtazama Mungu. Ndio naona Wakristo tunafunga macho, na si mpaka lazima ufunge macho. Saa zingine hata unaweza kaangalia hivi tu, kwa unaelekea una concentrate na yale maombi ukaangalia hivi. Hata Yesu saa zingine akafungi macho. Kwa hivyo sisi tumepewa vitu kama hivi. Sasa swali linakuja hivi. Sisi Wakristo tumeambiwa tuelekee nyuso zetu mbinguni. Waislamu tunaelekeza nyuso zetu Maka. Tumeweza kuona hizi nguzo za imani. Nyinyi mnaambiwa mwende ija Maka, sisi tunasafiri daily. Kwa maombi tunaambiwa tufunge, tuombe bila kukoma. Kwa kufunga nyinyi mnakula hata mara mbili wakati wa saumu. Sisi hatuonji hata chochote, hata kama ni siku tatu tunafunga wiki hatuonji. Mwezi kuona sisi Wakristo ndio tunafuata saumu ya kweli, nyinyi mwatangaza. Mwezi kuona sisi ndio ukweli na sisi ndio tulitangulia kuambiwa na Mungu. Hamuoni kama kuna shida? Sasa mimi nataka kusema hivi. Imani hii ya Kikristo ndio imani safi tena iliyo mbele. Maana sisi hatumshirikishi Mungu na vitu vyovyote. Sisi maombi yetu ni piwa na tukiangalia mbinguni. Na sisi kiongozi wetu ni Yesu. Na Yesu ndio pekee. Qurani inamtukuza, Biblia inamtukuza. Ndio hakufanya dhambi tena mtakatifu sana kwa mujibu wa kitabu cha Qurani sura ya 19 aya yake ya 19. Na pia Qurani sura hii ya 10 na ngapi? Qurani sura ya 3 aya ya 40 na ngapi? 45. Ndio anaheshimiwa na kusifiwa mbinguni na duniani. Mimi nawaita Waislamu wote na wale wasiokuwa na dini na wale Wakristo ambao walikuwa mna wasiwasi na imani yenu, mnahangaika hangaika nyote, njooni kwa Yesu Kristo, ndio Bwana na Mwokozi wa maisha. Yeye ndio ashindwi na kifo, hata alimfufua Lazaro wakati ameoza kaburini siku 4. Njooni kwa Yesu, ndio kuna uzima. Hata nyinyi mnaniangalia mnashaka kwa sababu uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya. Sasa hivi kuna watu wana wasiwasi, wajui watakula nini, wajui nyumba watalipa vipi, wajui karo ya shule, wajui watafutwa kazi, wajui biashara zimeenda chini. Na wengine wenye kufanya biashara kuna watu wanakuja pale wanawaloga, wengine wanawatumia majini, wengine hata mkifanya mambo yenu hayaendi. Nyote nawaambia ondoeni shaka kuanzia leo. Chukua hatua ya kumwamini Yesu na kuja kwa Yesu tena kwa roho safi. Na ikiwa itawezekana, anza kuanzia saa 6 na saa 10 ya usiku, kabla ya saa 11 muwai muadhini wa Kiislamu kabla hajaanza adhana ile ya usiku. Muite Yesu, upige goti, omba kwa imani. Utashangaa watu wanalialia shida, we mambo yako yanaenda sambamba tu. Mimi nimemaliza. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu amechanganyikiwa? Kuna mtu ameingia uoga? Swali? Yes, mama, simama na uje huku mbele ulize swali kwa faida ya mkutano. Sikuja nikafungia mtu kumbe ni shati ya mtu uoga hapa ama mtu amenini. Tumalize twende zetu. Tauliza tu swali hapo nafikiri watasikia.
Nauliza hivi,
Njoo huku mbele, najua kuna mtu unaonekana kwa faida dunia nzima wanakuona. Tunaona kamera na
nauliza
Paza sauti, paza sauti.
kwa kufunga kwetu kama Wakristo, tukifunga tunafunga mchana yote na usiku yote, ama tunafunga tu mchana peke yake, ikifika jioni tunafungua?
Asante. Umemaliza?
Asante. Huyu mama ameuliza swali nzuri. Unajua kuna Wakristo hata wajui kufunga, unaanza saa ngapi, unafanya nini? Nani vile nimeona tu time hatutaki kutoka usiku. Ngoja nataka kufafanua vizuri. Angalia kufunga wewe, ukitaka njia zako ziwe vizuri. Kama umeamua kufunga, ujue kwanza kitu cha kwanza, watu wafikiri kufunga kitu kingine. Kufunga ni ibada. Tena ibada yenye nguvu ya unyenyekevu. Sasa wewe mwenyewe unapanga time zako. Tuseme kama saa hii umeamua unafunga. Saa hii labda ni saa 1 ama saa 1 kasoro ama labda ni saa 2. Mfano ukisema saa hii usile, utaamka asubuhi ule kitu. Unajua kuna kufunga aina tatu. Kuna ile unaenda through kama vile Yesu na Musa bila kuonja kitu, ama ile wakina Esther walifunga kule nchi ya Iran. Unaenda through, unaweza chukua siku 2 ama 3, unaenda through bila kula ama kunywa. Hiyo number 1. Na nyingine unaweza kama saa hii utakula usiku wote uli, utaamka asubuhi utashinda uli tena mpaka saa hii ndio utakula, una calculate one day. Maana one day we have 24 hours. Sasa una calculate one day. Ukitaka tena kuendelea siku ya pili, ukikula kama saa hii usiku wote hata maji hata chochote uli mpaka asubuhi utaamka, ikifika kama saa hii ndio utakula, una calculate 2 days. Ukitaka kuongeza 3 days the same same, hiyo ni kufunga nyingine. Na nyingine ni hii, unaweza hiyo hata unaweza kufunga 7 days ama 21 days, lakini hiyo unaweza ukachagua ni mili gani, chakula gani utakao unakula. You can eat once per day. Hiyo hata Daniel alifanya. Daniel alifunga for 21 days. Anajinyima chakula moja lakini anakula nyingine. Ama Daniel pia alikuwa anatafuta vile vyakula, alikuwa ni uraibu wake anapenda sana. Hiyo hali anakula hii nyingine lakini kidogo, ili upate njia ya kusurvive, na unakunywa pia maji kidogo. Sitaki nijibu ile swali vibaya iwe kama mambo ya Shakahola, watu wanadanganywa wafunge for 30 days, ati wanataka kujifanya ni Yesu. Ni Yesu pekee ndiye anaweza kufunga kwa mwanadamu, sidanganya. Hata Musa ndio ni mwanadamu kama mimi na wewe, lakini kuna kitu kilimfanya Musa akafunga for 40 days bila kula bila kunywa. Kwa sababu gani? Musa ndio pale akaenda kupokea zile amri 10 za Mungu ambazo mapasta wengi wanazichukia leo. Zile amri 10 za Mungu ni takatifu, ziko zinaitwa amri za Bwana. Sasa zile lazima Mungu alimuongezea uwepo fulani wa utakatifu na nguvu fulani ndiye aweze kutoboa 40 days. Katika Deuteronomy chapter 9 verse 9 to 10. Only Moses is the only guy who fast for 40 days. Nobody. Lakini kama ni Yesu ni mambo tofauti. Yesu ana uungu ndani yake. Yeye anaweza hata kukaa hata miaka na mikaka bila kula. He is God. Sasa unaona mama, hilo swali lako muuliza vizuri. Alafu kuna kitu moja nilikuwa nataka kuchangia. Hiyo ndio unaonaga hata watu wengi wa Kristo katika kanisa letu tunafunga njia zetu hazifanyi nini, hazifunguliwi. Kwa sababu Yesu hata alimsaidia bwana mmoja ambaye kana uliza maswali, hata ni wanafunzi wake wakamuuliza, Bwana, mbona sisi tumemwombea huyu mtoto atoke mapepo na majini tumeshindwa? Kwa nini? Yesu akamwambia namna hii haitoke kwa kuomba tu, pia inatoka kwa kufunga. Kwa maana sasa inamaanisha fasting is very effective kuliko maombi ya kawaida. Ndio maana nagusia gusia kwa nyinyi mmekuja hapa faida leo, sikieni. Kama unaona njia zako zimefungwa kabisa, hata nyinyi wazee labda pale kazini kuna maadui wenu, mahali mnaishi kuna maadui wenu, biashara iendi, unatafuta karo ya shule, unatafuta kodi ya nyumba, mambo yaendi. Mungu hawezi acha watu wake. Mungu hii dunia yote anasema ni mali yake. Ukisoma Methali, ukisoma kitabu cha Zaburi 24 aya yake ya kwanza na ukisoma Methali 3:9, dunia yote na vitu, dhahabu yote ni ya Mungu. Sasa kama ni mtoto wake, why are you suffering? Ita Mungu kwa njia ya maombi na akusaidia na umtukuze na wengine wajue yeye ndio Bwana. Funga uone njia. Simple. Sasa angalia, na katika ile zile siku tatu umeamua kufunga kula, maybe unakula one meal per day, ama labda umeamua kwenda hivyo throughout, una calculate zile meal zote ungekula kama hujafunga, ile pesa unaweka. Ile pesa ukiweka, unakuja unafanya nini? Unaweza kuweka ukaambia wazee ama ukaambia wale matreasurer, hii naweka katika sadaka ya Wasamaria, saidie wale wajiwezi. Na tunaanza kusaidia wa hapa kanisani. Sasa tunapotea step, tunaenda kusaidia watu huko nje, tunaacha wa kwetu wa nyumbani. Kuna watu wako hapa hata hawana kazi, vile waogopi kusema, wakisema mtawasaidia na mtawasengenya. Nimekuwa elder kwa miaka 24, najua tabia za wa SDA ama za Wakristo. Unamwambia mtu shida, anakusikiza, hata kusaidia na anakusengenya. Huyu ni kuombaomba tu, hata hafanyi kazi. Sasa kazi iko wapi? Simuoneshe hiyo kazi ili asikusumbue. Hiyo ndio tabia zetu mbaya. Mwenzako Mkristo unataka asaidiwe na Waislamu, unataka asaidiwe na Wakatoliki, unataka usaidiwe na waganga, unataka asaidiwe na nani?
Kama si wewe, maana mnakula meza moja, ibada ni moja, sabato ni moja, makambi ni moja, mbingu ni moja, Biblia ni moja, ubatizo ni moja. Uadui tu na ukabila kanisani hakuna mahali tutaenda, hata nieri wa huko nje. Saidieni watu wenu. Kama umebarikiwa ni mzee wa kanisa unafanya KPA, kuna nafasi, tafuta. Kuna kijana hapa Gen Z labda na degree, mpe ile nafasi na asaidie na alete zaka na asaidie mwingine. Iko nini kwani? Iko nini? Nini? That's how tunajengana. Sasa mama, unasikia ile pesa sasa ungekusanya unaleta hapa. Hiyo Sunday iko very effective. Kama Wasamari, kama maana kuna wamama wako hapa saa nyingine hata wamefukuzwa na bwana zao kwa sababu ya imani. Kuna watoto wako hapa wametoka dini zingine wamefukuzwa kwa sababu ya hii imani, sasa wanateseka. Zile pesa ya kuwasaidia wao, kama hapa hakuna mtu mwenye shida, ndio tunatoka nje. Maana sisi Wakristo sio wa kusaidia ndani peke yake, hata nje tunasaidia mayatima, wajane na watu wengine. Hiyo ndio baraka kubwa kama ujui kuanzia leo. Hata ukisoma kitabu cha Zaburi 41 aya yake ya kwanza na pili, unaona hizo baraka za kusaidia watu kama hao. Unaona kama Mombasa Cement tulikuwa tunawacheka hao watu, na kuambia kuna baraka nyingi kwa wanapata ya kusaidia hata kaunti nzima, vitu kama hivyo. Ule mama alikuwa kwa Mkatoliki, Mama Teresa, kusoma history vile anasaidia watu. Wachana na hao wako kwa Bible. Huyu ambaye ndiye ametusaidia hata tumepata hii chama kina mama Dorcas. Sasa hivi tumeibadilisha inaita Women Ministry. Dorcas alikuwa ni watu wa kusaidia watu, na hata alipokufa watu walilia. Wewe saidia watu pia, utapokufa watu walie, ufufuliwe. Dorcas watu walilia mpaka Petro alikokuja pale akamfufua. Kusoma Matendo 9:36-42 alifufuliwa. Sababu ya matendo yako. Kusaidia watu ni muhimu, saidia watu wa kanisani, saidia watu wa nje. Ile pesa ile ambayo ulifunga, hiyo ndio tunasahau, na hiyo nimeitoa katika Isaiah what 58 verse 4 to 11. Mungu anasema kwa nini ndio saumu niliwaleteni. Saumu ni fasting ama ni kufunga. Na wakati wa kufunga ukitaka njia zako zifunguliwe, hiyo pesa ndio usaidie maskini. Hata uende usaidie watu mavazi kama yale kana kubana, ama watoto wako iwatoshi ama ni kubwa zaidi, pelekea watu na wapatie chakula, wapelekee maji. Hiyo ndio baraka kubwa. Kama bado mjajua, kuanzia leo mjue, wapelekee uone vile Mungu atafungua njia zako mahali shetani alikuwa amefunga. Hiyo ujue hivyo. Na ninaongea hivyo, na kuna wengine wanachekesha Wakristo wakati wanafunga, wanachekesha sana. Anangoja wakati hana pesa ama hana chakula ndo anajifanya amefunga. Hiyo si kufunga, hiyo kwa kuwa hauna. Kufunga ni wakati una pesa na una chakula, ni ibada. Yani unamtukuza Mungu. Yani Mungu hata anaona raha na kila kitu, lakini ameamua kufanyia ibada kwa kujinyima. Huyu kweli ni mwaminifu. Wengine eti wakati hawana chakula eti ndo wanafunga. Nani anakuambia hivyo? Hiyo si kufunga. Kufunga unajiandaa, tena si ghafla, unajiandaa. Najua sasa mimi na shida hii, kesho itapita, kuanzia kesho kutwa najipanga, namfanyia Mungu sala. Na ni siri. Saa nyingine hata nyinyi wakina mama hata kina baba, sisi saa zingine ukifunga paka pia umwambie. Saa nyingine unakauka, akikuuliza kama ni mumeo unamwambia ile kwa hekima tu, niko mlimani, ataelewa. Na kama ni wewe baba unaona mambo yamekuwa magumu kwenye nyumba, mambo yaendi, labda karo ya nini, si paka umwambie mama eti unafunga. Kama basi utamwambia mfunge wote, na iwe ni siri yenu nyote. Na mnapofunga mwapatie watoto chakula. Sio tu mkifunga pia mwanyima watoto wetu pia wamefunga na wajui. Na kule kufunga kunatakiwa kwenda na maombi. Kama wewe umefunga na maombi hayako, yeye itakuwa kila saa goti kumlilia Mungu, kuomba, kuomba. Hiyo ndio kufunga. Maana ukiwa utafunga tu na uombi ni kama bure. Hiyo ujue hivyo. Na kufunga, wakati wa kufunga kwa Mkristo ule ni perfect na iko clear. Jaribu, mimi nishafanya hivyo Malindi, na siku moja nimefanya Bamburi, nilijua kweli Mungu wa Israel anajibu. Mimi nilikuwa nakaa nyumba wakati huo, nyumba ya shilingi 7,000, ingawa niko naona ni pesa kidogo, lakini mambo yaliniharibikia. Wakati wa corona, mnajua ilikuwa hakuna kazi, na mnajua wazee wa kanisa walipo, na sisi ni wainjilisti wa kujitolea. Ikaenda mwaka mzima, na nina mke na watoto. Na wakati wa corona, hata kama Kenya Coast Field ikiwa inasikia, wale wainjilisti wenye nguvu, watu wa kujitolea kufanya kazi ya Mungu, msiwaache. Niliteseka sana 2020. Let me assure you today, nobody who cared about me. Na vile nimefungua makanisa mengi, Jumba, Papa Center, Family Life, vile nimeilisha kilio. Hii Shanzu nilikuwa hapa 2021 kama mnijui. Kuna fundisha hapa lesson. Kuna kijana alikuwa hapa Alpha Somayo. Alikuwa akiendaenda hivi, namwambia wewe acha ujinga fana, fuata njia hii. Kapenda penda wasichana na naimba vizuri Alpha Somayo hapa. Washiriki wa kitambo watawaambia. Alphas. Tena nini? Hiyo mtaniambia baadaye, sitaki kwenda huko.
Tuachie hapo. Unaona sasa? So my friend, nilisema Mungu, si kanisa unasemaga ni yako. Na mimi nimekaa mzee wa kanisa miaka yote, naacha hivyo, nimehubiri injili, nimeleta watu wengi Waislamu. Mungu, yani mimi nimeachwa tu, hakuna kazi, ikifika saa 1 watu ndani. Mungu itakuwaje? Kaambia Mungu, mimi hata sitafunga siku nyingi, nitafunga tu one day bila kunywa maji, hata mke wangu hakujua. Nilifunga my friend. Nakwambia huku nafunga hata nalia machozi. Sema Mungu, watu wa dunia wasio kujua wewe, wanaendesha magari, wanaishi nyumba za fahari. Mimi sina kitu, mwinjilisti tu, naishi nyumba za kupangisha. Watoto hawa, Mungu, nitakuwa mgeni wa nani? Sina mtu kwa jamii nitamtegemea. Jamani Mungu, waangalia tu. Kila mara nikiomba ndio nilipofika jioni kwa kuna chakula pale kidogo nikafungua, mke wangu hata yeye alijua tu mimi nimefunga. Ile shida ilikuwa ni ngumu. Alafu tena sijaongeza shida nyingine, akiwa ni mjamzito, mimba ya miezi mingapi? Mimba ya miezi 6, bado miezi 3 ajifungue na miguu imefura. Pia yeye anataka kusaidiwa. Sasa Mungu, hii kazi yote hii sasa hii ndio kunijaribu Mungu, niambie mimi nitaenda wapi? Ni wewe Bwana. Mimi nilifunga one day. Basi usiku kuamuka kwa simu yangu nilikuta nimetumiwa 150,000 na jamaa mwingine kutoka Nairobi. Na huyo jamaa kaniandikia hapo ujumbe, hata nisiogope. Najua kama huna kitu tumie 150,000, ujue utaogopa. Kaniambia, mtumishi, usiogope. Mimi naitwa so and so, ulikuja kwa ubirigi kule Nyali kitambo, kanigusa sana. Hata biashara yangu ile kazi nilikuwa nimefutwa niliregeshwa tena, nilifuatilia ile ulituambia, hata tukakaa na mke wangu tukaona ule bwana karibu miaka 4 tumemsahau. Ule bwana ni mzuri sana, alituelekeza, tukaamua tu tukae chini na tu njia yetu imefunguka. Tukaona hata tukikubariki na 150,000, jamani mtumishi, usiogope, maana unashangaa ni kitambo karibu miaka 4. Hii pesa tumeamua kukubariki. Ni mimi and so and so. Nakwambia this is a very big miracle. Nililipa hiyo nyumba yangu miezi karibu ngapi, 9, na pesa nyingine ngabaki ya kubangaiza na kumsaidia mke wangu. Na mimi ni mzima mpaka leo. Fasting is very effective. Hata kama nyi wazee hapa, labda kuna mzee mmoja yuko hapa spiritual sana, wenzake wanamuonea wivu. Wewe omba tu Mungu, lakini usiombe wafe. Omba Mungu awagusie watulie, wasikusumbue. Mimi ndo nafanyaga kule Central. Bana kule Central mimi ndo mzee maskini sana, unaona sina kitanda. Ukiona leta shida mimi naomba tu. Unaona wanatulia, wanakuja elder. Bwana asifiwe, umepotea sana. Wewe ndio bishop wetu, usipotee sana. Ambia niko mzee, nafanya kazi ya Mungu tu uko nje nje. Na mambo yanakuwa sawa. Fasting ndio kila kitu. Lakini wanapoomba pia jitenge na bad group. Kina mama wakati mmefunga nyinyi, kuna mama anapenda kana kuletea habari za bwanake, habari za watu wengine kusengenya. Hiyo saumu Mungu asikii. Tafuta private place, kama beach ziko public, private. Usiende hizi pirates beach ziko, unakaa pale hata na kitabu cha nyimbo nini, ama kama una simu na nyimbo zako za kwao unasikizaga tu nyimbo, ama ujifungie ndani, ama hata kama ni wewe mwanaume tafuta mahali private car. Usizoee mambo ya dhambi, kukakaa na group na sengenya sengenya watu, inaharibu saumu yako. Mungu asikii hizo vitu. Jaribuni hivyo muone miracle. Mimi kwanza vile unaona naishi hivi ni mtu wa miracle. Hata wakati ulikuwa nachomekea kwa nyumba, si unaona mdomo vile nakaa wa design juice. Tumbo yote. Mimi naona nakufa, nimemeza ile toxin gas, carbon monoxide. Hata sina fahamu. Kakumbuka kitu moja tu, Proverbs chapter 15 verse 15. Bwana anasema niite wakati wa mateso na mimi nitakuokoa, naona utanitukuza. Ndio nilifanya hivyo tu. Nilishangaa nimerushwa nje. Na mimi ni mzima mpaka leo. Mungu anafanya kazi mahali anajua kweli umelemewa na hakuna mwanadamu anaweza kusaidia, ili nitakuokoa mtukuze. Mungu afanye kazi mahali ovyo ovyo, hata anajua, maana anajua akikusaidia hapo utajipiga kifua. Anakusaidia wakati umeenda ukutani, hakuna mahali pa kukimbia. Ndiye akuokoe, ndio ujue ndio Mungu, ili umtukuze Mungu kwa wengine wao wakuje kwa Mungu. Mimi nimemaliza swali bwana, usiku umeingia. Kama kuna mtu tena burning issue, najua sitaki kuacha watu hivi hivi. Tuombe twende zetu. Kama hakuna swali, mzee mmoja aje hapa tufungie kwa sala, na kama ana maneno aambie washiriki. Mimi nimemaliza. Na vile nilianza kwa sala, wacha sasa pia tuombe. Mungu, katika jina la Kristo, sante kwa huduma hii nzuri, sante kwa watazamaji na wasikilizaji wazuri wa Shanzu wamesikia, na wale wametuona katika mitandao ya YouTube. Mungu wote wabariki, sote unatuhitaji, jalishi ni Wakristo ni Waislamu na wala wana dini, Sote tuliumba, tumetoka kwa kizazi kimoja ambaye ni Adam. Tusaidie sote tufikie umoja wa imani, na mwishowe unapokuja sote tuende mahali pema peponi, maana una huruma sana Mwenyezi Mungu, maana unatupenda upeo, hata Yesu akaja akafa kwa sababu ya dhambi zetu. Tusaidie washiriki hawa wa Shanzu, fungue mawazo, huduma hiyo wamesikia, wajalie njia zao popote mahali walipo, mahali wanafungiwa, Mungu wafungulie, hasa wazee hawa na mchungaji wa wilaya hii. Saidie Injili, na wenyewe pia wana shida za hapa na pale, shetani anatumia hiyo kuzuia Injili isifike. Saidie wazee wetu wawe na hekima na busara, wasaidie wachungaji wetu wawe na hekima na busara, wasimame kwa imani kama mitume wako, wakina Elia, wakina Paulo, wakina Musa, mpaka dunia ikajua ya kwamba kweli ni watumishi wako. Saidie hata makao yetu makuu, Field Union mpaka huko General Conference, wasaidie Mungu wetu, wana kazi ngumu, maana dunia tumepotoshwa, ukweli watu wote wajui. Zaidi kanisa hili naliweka mkononi mwako, kama kuna mambo yote wanapanga kutukuza wewe, wawezeshe ili utukuzwe Mungu. Wabariki wakubwa na wadogo, wacha mapenzi yako yatendeke. Hata ninapotoka hapa kuelekea makwangu, pia mimi naomba vyombo nitasafiria, Mungu utuongoze tutapofika salama, tutapokutana na wapendwa hawa tena, utukufu na sifa tutakurudishia. Zaidi tuandae katika ufalme wako, kwa tunaomba kwa imani kwa jina kuu la Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. God bless you all.
Nasemaje kwa neno?